Wa pili sura ya 10, tutasoma kuanzia ule mstari wa 3. Nisome katika jina la Yesu. Maneno ya Mungu anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, sema ehe, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, sema ehe. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, sema ehe, bali zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome, sema ndio. Sema jioni ya leo navaa silaha zenye uwezo wa kuangusha ngome za maadui. Sema jioni ya leo zianguke, zianguke, zikaanguke kwa jina la Yesu. Wale waliokuwa wamekuzuia, nataka nikuambie, ili vumbi litaenda kuwa shuhuda ya kwamba kuanzia leo unaenda kuona milango yako ikifunguka kwa jina la Yesu. Amen. Wale waliosubiria kwamba utakaa sehemu moja, niko mahali hapa ninaungana na watumishi wa eneo ili ya kuambia kwamba kuna hatua moja Mungu anaenda kukupa zaidi. Haleluya. Sikia mstari wa 5 anasema kuangusha mawazo ya kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna watoto wa Mungu jioni ya leo wanataka kuteka nyara. Muulize jirani, upo tayari kuteka nyara? Upo tayari kuteka nyara? Jioni ya leo nataka nikwambie unaenda kutoka kwenye hii madhabahu ukiwa umemteka adui. Jioni ya leo unaenda kumteka adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie kitu kidogo, mtoto wa Mungu. Ngoja niende chapu kwenye point. Nataka nikwambie kitu kidogo. Sikia. Paulo anaandika waraka, anaandika barua ya pili kwa Wakorintho, inaandikwa akiwa gerezani. Anawaambia Wakorintho ya kwamba pamoja tunaenda katika mwili ni sawa, lakini inapokuja kwenye swala la vita, vita haipigani katika mwili. Vita ni lazima uzame kwenye roho, kwa sababu ukipigana vita ya kiroho kwa mwili, mwili hautaweza ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo analikumbusha kanisa la Korinto, kwa sababu kanisa limefika mahali limegeuka, kanisa linatazama watu kama msaada. Paulo akawakumbusha ya kwamba ukitaka kuweza kushinda vita lazima uzame rohoni. Mwambie jirani, zama rohoni. Mwambie zama rohoni. Amen. Kanuni ya kwanza kwenye ulimwengu wa roho.